Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Makofi. Oh. Oh, waambie wachawi wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Sauti.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Ambia magonjwa nimeokoka, sitarudi tena huko, naenda Kanani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Sauti hamna jamani. Ambia wanafiki wote nimeokoka, sitarudi tena huko, naenda Kanani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Changamka kama shujaa basi. Oh, naenda Kanani.
Naenda Kanani.
Chukua vitu vyako. Oh, naenda Kanani.
Naenda Kanani.
Twende. Oh, tunavuka bahari ya Shamu we.
Naenda Kanani.
Oh, naondoka na watoto wangu we.
Naenda Kanani.
Oh, naenda Kanani we.
Naenda Kanani.
Oh, naenda Kanani ye. Tembea, tembea, tembea.
Naenda Kanani.
Oh, naenda Kanani ye.
Naenda Kanani.
Oh, naenda Kanani ye.
Naenda Kanani.
Oh, shusha viti wewe.
Amen.
Maandiko yanasema Waisraeli wakawa wanalia. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, unalia nini Musa? Akasema bahari Mungu imetuzuia, imekuwa kikwazo. Akamwambia Musa, bahari hiyo ina taarifa kabla hamjatoka kwenye nchi ya Misri kuelekea nchi ya ahadi. Nataka niseme, ukikutana na kikwazo, usiogope kikwazo, usiogope hiyo boma, usiogope wanafiki, wanazo taarifa yako, wanazo taarifa yako. Kwa lugha nyingine, Mungu anamwambia Musa, Musa, tatizo sio bahari, tatizo ni nini? Maana hiyo bahari ina taarifa. Mkikanyaga tu bahari imepewa ripoti, inasoma miguu yenu. Leo nataka nitamke, miezi 6 ijayo itasoma miguu ya watakatifu, itasoma miguu yenu. Robo shakoriama, miguu yako itasoma miezi 6 ijayo. Na itangazia mwezi wa 7 itasoma miguu ya mtu mwenye imani. Ikasome miguu ya mume wako, ikasome miguu ya taifa la Alfa na Omega. Kuna watu watatu wanafunguka, wanafunguka, wanafunguka. Ninatamka miezi 6 ijayo, ukikanyaga mwezi wa 7 miguu yako inapita. Mwezi wa 8 miguu yako inapita. Mwezi wa 9 ina taarifa ya watoto wako. Wakiamka asubuhi kwenda shuleni, kila mwezi utakuwa na taarifa ya watoto wako. Mungu anamwambia shida sio mimi Musa, shida ni nyinyi. Bahari ina taarifa, hiyo biashara ina taarifa, na kwenda kukukabidhi kwa miezi 6, yani mwezi wa 7 iwe na taarifa yako. Mume wako akitoka asubuhi anaenda kazini, mwezi unasema tunaye taarifa, tumepewa huyu kialale. Mdogo wako, mtoto wake akienda kufanya kazi, anasema mama yake ametukabidhi Eriki kwamba atafanya kazi na anatakiwa kuonekana maendeleo ikija nyumbani. Kwa hiyo asafiri mwezi wa 8 na aje nyumbani na kitu mwezi wa ayayayaya. Yaani mtoto wake anayesoma akitoka asubuhi kwenda shuleni, mwezi unasema mama yake amenikabidhi kwa sadaka. Huu mwezi tunamtambua Eriki akafanikiwa kwenye shule. Na kuweka wakifu, usipoteze kazi, usipoteze ndoa, usipoteze watoto, usipoteze ajira, usipoteze biashara. Araboshatorobosakaraba. Kama kuna vitu umepoteza miezi 6 iliyopita, natamka vinarejeshwa na utatembea navyo. Sema Baba, tembea na mimi nisipoteze mme, ajira, kazi, mifugo viongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimetamka kitu ikaitika nini? Kazini. Nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume wangu alifukuzwa kazi na mtu ambaye alimleta mwenyewe kama saidia. Baada ya hapo akawa yupo karibu na injinia. Injinia akamgeuka mume wangu, akamchukua yule saidia. Lakini jana tulivyokuja hapa, baba alipokuwa anatamka, Namshukuru Mungu kwa sababu amejibu maombi, kwa sababu yani tulivyokuwa nyumbani aliondoka asubuhi kazini, baada ya kwenda ndo akaambiwa rudi nyumbani, tumekusimamisha kazi. Alivyorudi alikuwa mnyonge. Sasa mimi hapo nikaanza kumfariji, nikamwambia twende ibadani. Alikuwa hataki kabisa kuja. Nikamlazimisha hapo, tukawa tumekuja. Baada ya kuja, Mungu alitenda. Tukarudi nyumbani usiku, yule injinia akampigia simu akamwambia nakuomba urudi.
Na kuomba, na kuomba,
Ndio, ndio,
na kutamkia kabla ya mwezi wa 12 utarudi kwenye position yako.
Amina.
Kabla ya mwezi wa 12 ukatafutwe mahali kwa baraka.
Amen.
Angalia mtu amekaa pe, ninakutamkia rudi kwenye nafasi yako.
Amen.
Rudi kwenye nafasi yako.
Amina.
Ameitwa.
ndio,
Yaani ananipigia simu ananiambia, mchungaji, wamenipigia simu, naomba unishauri niende au nisiende. Mume wake huyu. Kwa sababu mimi nimewaambia, mimi naenda kazini. Kwenye upako huu hauhitaji kunyenyekea, unahitaji kunyenyekewa.
Amina.
Unahitaji kunyenyekewa.
Amen.
Sema nitanyenyekewa safari hii.
Nanyenyekewa safari hii.
Kwa hiyo amerudi kazini. Mimi nikamwambia nenda.
ndio.
Anaambiwa omba, muombe mchungaji, muombe bana.
Walimwambia hata kama usipokuja kufanya kazi, wewe njoo utusimamie sisi.
Amen.
Ninakutamkia hautakufa. Ninakutamkia nenda viwango.
Amen.
Ninakutamkia kama una kazi pokea kazi.
Amina.
Ninakutamkia kama mume wako amesimamishwa arudi kazini.
Napokea.
Ninakutamkia uzao wako uende level ya baraka.
Amen.
Ninakutamkia wasioitwa kazini wakaitwa kazini.
Amina.
Kama mdogo wake hajawahi kuajiriwa akaajiriwe, akajiajiri.
Amen.
Angalia mtu amekaa pe, natamka iwe kwako.
Napokea.
Baba, hii mic nifanyeje? Hamna mic nyingine. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Kwa hiyo ameambiwa uje utusimamie tu.
Ndio, hatofanya kazi.
Hata kama njoo simama tu.
Ndio,
Kibali ikirudi, nyota ikirudi, neema ikirudi, utapendwa bila sababu.
Amina.
Mume wake aonekane mbele ya bosi wake.
Amen.
Mdogo wake aonekane mbele ya bosi wake.
Amen.
Familia yako ionekane mbele ya wakuu.
Amina.
Mume wake aonekane kwenye hiyo kampuni.
Amen.
Shida natamka, unasema tu amen na upokee. Natamka pokea na iwe ndani yako.
Napokea.
Umesikia katibu wangu, tuko hapa, mimi sikuwa najua na faraka. Natamka hapa anakula. Na ngoja nikwambie, watu wanapodondokaga sio kwamba wanajifanya. Mtu akipiga miereka ni nguvu ya Mungu imeshuka ikakutana na roho iliyo ndani, mtu hata hajitambui. Hata nikikuuliza unaangukaje? Umeangukaje? Hujui. Hata umeangukaje hujui hata wewe mwenyewe. Kwa sababu hapo ulipo, jana nilikuwa na mwimbaji, alinivunja mbavu kwenye gari. Akasema nimeangalia, nilikuwa naonea huruma mpaka nikawa nacheka. Akasema baba, watu ni wagonjwa. Unaona mtu amepaka lipstick, ukigusa tu kitu unashangaa anaruka mtu. Watu ni wagonjwa. Mguse mwenzako mwambie hata wewe si ajabu unaumwa. Kuna ugonjwa ambao bado hujapelekwa ICU lakini una magonjwa. Ni magonjwa ya kiroho. Kwa hiyo leo yuko kazini, akakwambia nenda kanisani.
ndio, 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 ndio.
Ndio ukaja. Ameombwa na amerudi. Aliyemfukuza yuko wapi? Aliyemfitini yuko wapi?
Alifukuzwa, ila yeye alimwambia ataendelea kufanya naye kazi kama saidia.
Alifukuzwa.
Ndio.
Wote wanaokufitini wataondolewa. Wote wanaokupiga wataondolewa.
Amen.
Wote wanaokunafikia wataondolewa.
Amina.
Wote wanaokuendea kwa waganga kabla mwaka hujaisha watakuwa wameondolewa.
Amen.
Wote wanaokupangia mabaya wataondolewa.
Amina.
Wote wanaopigania mume wako kazini wataondolewa.
Amen.
Wanaopanga mabaya juu ya mume wako kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo kazi, natangaza hawatamuona mume
Amina.
Nasikia kuna watu mnasimama kwa niaba ya watu wenu mbalimbali. Hapa ninaposimama kuna nguvu itasafiri Dodoma, itasafiri Mbeya, itasafiri Shinyanga, itasafiri Iringa, itasafiri Tanga, itaenda mpaka Moshi, itaenda mpaka Kenya. Ninatamka mtu wake anayefanya kazi popote pale, natamka hataondolewa, natamka hatainuliwa, natamka hatamiliki hiyo kampuni. Atakaye kwenda kwa waganga mfitini kwa mabosi, natamka waganga wakose mwelekeo na vitu vyao havitafanya kazi.